Za Mungu wangu, kwa kweli hata kuongea inakuwa kazi kubwa. Nauona ukuu wa Mungu, naona matendo ya Mungu makubwa sana. Kama familia tuko kwenye kipindi kigumu sana, na nakwenda kuongea hilo, wako hapa watu ambao wakiombea hili jambo, na hata tena baba ndo wa kwanza, lakini pia kuna watu ambao wanaombea hili jambo sijawaambia, lakini imetokea mchana wa leo. Tulikuwa kwenye kesi kubwa ya mirathi ya marehemu mume wangu pamoja na watoto. Ni mwaka sasa kama na miezi miwili, imetusumbua sana. Wenzetu walitumia nguvu wanazozijua wao, walienda kwa waganga, walitumia dawa, walitumia pesa kuhonga. Sisi tukasema tutafanya hivyo kwa sababu ni halali, hatuwezi tukanunua haki yetu. Mungu mwenyewe atasimama. Tumepambana kesi ya Ilemela wakashinda, maana walikuwa na honga. Hatukukata tamaa, tukakata rufaa. Kesi ilikuwa kule Busweli, imepambana, wakaendelea kuhonga hivyo hivyo. Kupitia maombi, kuna neno moja baba, kwanza ile neno la kuwa majitu iliendea nalo, lakini pia kuna neno ambalo la kuondoa uvuli. Nikaanza kushughulika hilo neno kwamba Mungu, huyu mtu ni kweli anahonga, ni kweli anafanya dawa, lakini nasimama kuondoa uvuli wake asipate kibali jinsi anavyohonga. Mungu ametenda makubwa sana. Yule hakimu kwanza akatuita, akasema, mbona nyie mmekaa tu wakati wenzenu wanahangaika? Mmekaa tu hamna shida. Tukasema tunasubiri maamuzi. Sasa unataka tufanye nini? Akasema mwenzenu anakuja kila siku kupiga magoti, anasema mheshimiwa, naomba unipe kibali nisimamie mimi mirathi, ukinitoa nitaaibika mno kwa jinsi nilivyopambana. Tukamwambia tufanye nini basi? Akasema sisi hatuna la kufanya. Alienda akamuuliza, unataka na sisi tuhonge? Akasema hapa siko huko, yeye anajiuza kwa nia ya mahangaiko. Akasema sisi ni haki yetu, hata kama utahukumu tena vibaya kipindi hiki, tutakata rufaa mpaka haki itakapopatikana. Lakini leo imehukumiwa kwamba tumeshinda siku mbili mirathi. Mambo ya mirathi huwa ni magumu sana kwa kweli, bila Mungu huwa ni shida. Kuna kuuana, yaani mambo ni mengi sana, lakini tunamshukuru Mungu. Baba, asante sana kwa maombi, nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu, tuna heshima kubwa zinazostahili wewe uzipokee kutoka kwetu kama kanisa lako na kama watoto wako. Siku zote tunajua kwamba akili na hekima yako iko juu yetu na inatuzidi kwa mbali. Tunapenda kuendelea kujitiisha chini ya mamlaka yako na chini ya hekima itokayo juu, ili tuongoze, tusaidie kutembea na wewe na kurithi yale ambayo uliahidi kwa ajili yetu. Naomba nikushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye yuko katika nyumba hii na wale ambao wataungana na sisi ibada hii inavyozidi kuendelea. Tumekuja tena, hatukuja kwa sababu tuna mazoea ya kuja. Tumekuja kwa sababu tumekuja kukutana na wewe. Tumekuja kwa sababu tumekuja kusikia ukitufundisha na kutushauri na kutuongoza katika njia itupasayo kuiendea. Tumekuja kwa sababu tunataka tufunue vinywa vyetu mbele zako, tukuombe yaliyo haja za mioyo yetu. Tumekuja ili kwamba neno tutakalosikia lituongezee imani ya kukuamini wewe na kuziamini nguvu zako, na zaidi sana kukujua kwamba wewe tabia yako si kama tabia yetu, ili tujue kuitambua na kuipambanua tabia yako, ili Mungu tujue kutembea na wewe tukiwa tunajua tunatembea na Mungu wa namna gani. Ninaomba tutilie akili za moyoni, akili ambazo haziwezi kuibiwa wala kupotoshwa katika kweli yako. Naomba nyenyekee tena ujalie kusema ndugu zangu neno lako, ulivuvie mafuta, ulivuvie maarifa, limsaidie, limfae kila mmoja. Naomba ujitukuze na mimi niweke mbele zako chini ya mamlaka yako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Kwanza ninafurahi kumwona Veronica kutoka Geita. Veronica ni miongoni mwa watu walionipigia simu nilipotangaza haya maombi yakaonekana kwenye mtandao. Akinipigia simu kutoka Geita akaniambia hicho ulichosema nataka kujiunganisha nacho. Akatuma na sadaka, akajiunganisha na hicho ambacho nilikuwa nimesema. Na kama alivyosema mchungaji alipokuja hapa, alisema watu wa kanisa la Geita walipoona haya maombi, kundi kubwa la watu wa kanisa au kundi kadhaa la watu wa kanisa waliamua kuingia kwenye maombi pamoja na sisi, wakaendelea na sisi katika maombi hayo. Lakini nafahamu pia nimekuwa nikipigiwa simu kule Kahama pia wako ambao tumeendelea nao katika maombi haya kwa mfululizo huu, na nimekuwa nikipata shuhuda maombi yakiendelea, mambo Mungu anayoyatenda makubwa kutoka Kahama. Kwa mkiona kuna watu hapa wanashuhudia, mjue hamko peke yenu. Kuna watu wako serious, wanafuatilia kila nukta ya kila neno linalolisema mahali hapa, wanalifuatilia na wanaingiza kwenye vitendo na wanapata matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Veronica, njoo salimia watu wa Mungu, na kama ushuhuda pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashindwa hata nasikia tu kutetemeka kwa sababu nimetoka hapa siku nyingi na mazingira ndio yako tena tofauti. Bwana asifiwe. Kiukweli ninambariki Mungu kunipa nafasi kukanyaga kwenye madhabahu tena siku ya leo, kwa sababu nimekuja tu kupokea kitu kikubwa zaidi. Haleluya. Tangu siku baba ametangaza kuhusu haya maombi, nilishirikishwa na Esther hapo binti aliyekaa mbele, nikasema nitashiriki na tutaendelea. Nilikuwa ninafuatilia mtandaoni siku kwa siku, ikafika muda nikaishiwa hela, nikasema adui ameninyang'anya hela ya kuweka kwenye bando. Nikasema hamna shida, nitaomba ruhusa kwa mabosi, kama sio Jumapili, Jumatatu au Jumanne nitakwenda kumalizia maombi kule. Nambariki Mungu mzee Jambo nilipompigia simu ndo bosi wangu akatoa ruhusa hiyo kwamba leo na kesho. Kwa hiyo ndio maana mnaniona hapa hapa, nimetoka Geita. Bahati nzuri nilimsihi Mungu, naomba unipe nafasi barabarani nipate wepesi. Tumefika feri, watu wengi wamepaki magari, lakini gari letu tukaambiwa tukapite darajani. Huo ni muujiza, nikamshukuru Mungu. Ila nimefika hapa nikasikia kusikitika. Baba alisema watu 50. Nikiwa mtandaoni naona kwamba anatamani kuona hata watu 50 ambao watakuwa pamoja naye. Kanisa la Mungu niwatie moyo. Nyinyi mko hapa kwenye kisima, wengine tunamtafuta huyu mzee mtandaoni, lakini nyinyi mnampata live. Mimi mpaka nitafute bado nimpate. Kila ibada nafuatilia hapa. Kuna ibada moja alikuwa anahubiri kuhusu ujumbe wa Yefta, kwamba Mungu anaweza kukutambulisha kwa kile tu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ujumbe ulinibariki sana, lakini sijui kama watu wa hapa mko serious. Hiki nasikia ni kama maonyo, naomba tu nilione kanisa. Hebu kuweni Serious na kile Mungu alichowapa kufanya hapa. Siku mtu akifika Geita, mtumishi pale alishafika. Mtu akifika Geita kipindi cha mvua anaweza akajiuliza hawa wanakwenda kutafuta nini huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunanunuaga viatu vya hizi pea mbili, na hata kama ukinunua pea mbili, hata ibada ya jana tu bado hata yenyewe haikusaidii kwa sababu matope yanafika mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hapa mnatembea kwa urahisi, mnapita kwenye lami, watu hakuna. Kweli tumuogope Mungu. Mmepewa kitu cha thamani, kitumieni. Kipindi Magufuli hajafa alisema mtanikumbuka, nitakwenda kutumikia malaika kule juu. Kwa nini baba akatumikia malaika na wakati amewapa watu hapa? Naomba mshike huyu mzee. Wale watu 50 aliowatangaza, mimi pia ni miongoni mwao, nipo hapa. Nipo Geita, lakini moyo wangu uko hapa. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kwa namna nyingine, ila siku moja mtaniona nikiwa kwenye viti hivi. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwenye haya maombi nikiwa naendelea nayo. Ilikuwa ni Alhamisi, nimeamka tu kuomba usiku kwenye saa 9, nikiwa naendelea na maombi. Kwanza ni mara nyingi, kuna kipindi niliota ndoto baba amekuja Geita, alikuwa anafungua kama makanisa matatu, na pia alikuwa amekuja na watu wa makao makuu. Wale watu aliokuwa ameambatana nao, nikawa nawaomba tuimbe nao tenzi za rohoni pale anakwenda kufungua kanisa, lakini hawakuweza kunipa ushirikiano. Tukaenda kanisa la pili, pia hawakunipa ushirikiano. Nikachoka, nikamwambia baba, mbona watu uliokuja nao ambao ndio wanatakiwa kunipa sapoti ya kuimba, wao hawaimbi mpaka sauti yangu inafika, yani inakata. Akaniambia imba tu wewe mwenyewe kwa sababu Mungu amekuchagua wewe ndio ufanye kazi. Tukaenda tena kanisa la mwisho. Tulipofika pale, tulipolifungua lile kanisa, nikaita mmoja hataki. Sasa mimi kuja kwangu hapa Mwanza niombe, kama umeamua kuabudu Gilgal, maanisha kufuata maono ya mchungaji. Watu wengi mko hapa lakini hamko pamoja na mchungaji. Kama laiti mioyo yenu, akili zenu, fikra zenu mngezielekezea hapa leo hii, ningekuta kanisa hili limejaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu aliniambia akasema, ninakwenda kukuketisha pamoja na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nilipoamka nikiwa nimeenda pale ofisini kwangu, baba utaruhusu nishuhudie kidogo. Mimi kipindi natoka hapa ilikuwa 2015, baba alinitabiria hapa madhabahuni akasema utakuwa kao la kupendeza, na pia Mungu anakwenda kukuondolea aibu na anakwenda kukujengea nyumba ndani ya mwaka mmoja na nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nilikuwa ni mtu mwenye mazingira magumu sana nikipokuwa Mwanza. Kiukweli baba aliponiombea vile, niliitwa na dada yangu Geita, kuna sehemu kulikuwa kuna kazi ya kufanya usafi tu hospitalini, lakini nilipofika kule nikakuta nafasi zimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale Mungu akawa amenitengenezea nafasi pale ambapo nafanya kazi. Ukifika kweli, alipotabiri kwamba utakuwa kao la kupendeza, kweli ni mahali ambapo panapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaofahamu ofisi ya Mama Jando Geita ni makao ya kupendeza kweli. Haleluya. Niko pale. Ninambariki Mungu kwa sababu ni yeye alinipa ile kazi, wala si mama. Naweza nikasema wale walikuwa ni njia, japokuwa ni mabosi, ila ni Mungu ndo alinipeleka kwa sababu utabiri ulitoka hapa madhabahuni. Bwana asifiwe. Niwaombe tufanye kazi ya Mungu pamoja na mchungaji na tuyashike maono ya mchungaji. Mimi nimekuja kufuata kile ambacho Mungu ameniambia kwamba nitakuketisha na wakuu, ndio hicho kimenileta. Mungu awabariki. Asante. Baba asante.
Tumetembea kwenye maombi haya, agenda kubwa ni kuua majitu, na ndio itamaliza maombi haya, lakini ikiwa imejengewa kwenye agenda mama ambayo ilikuwa inasema tunamwomba Mungu aturudishe uhalisia wa Mungu alivyokusudia tuwe. Turudi kwenye uhalisia. Kuna kitu tumeibiwa, tunaishi maisha ambayo shetani ametutengenezea, ambayo hasa hayako mpango wa Mungu na yalikuwa hasa sio yetu, lakini kwa namna ambavyo hatukujua tumeyaishi na tumeyazoea, tumeyakubali, tumeyapokea, tumeona haya yanatufaa ndio yetu, tunaishi hivyo. Hata namna yetu Mungu aliyotaka tutembee naye sio tunayotembea naye. Kuna mahali tumebadilishiwa namna. Ukishaokoka tu ukasali hivyo, unafikiri ni kuokoka na kusali, halafu imeishia hapo, basi tunasali tumeokoka. Lakini kuna kitu halisi Mungu alikuwa anakitaka, na kwa sababu ya kuzoea hatukitafuti tena, kwa sababu tunaona tulipo panatufaa. Niliwahi kusema kwamba kuna somo moja niwahi kufundisha kipindi nilipokuwa nahubiri kwenye vipindi vya Morning Light. Niwahi kufundisha somo moja kwenye vipindi vya Morning Light nalosema, usipojua ulikotakiwa kwenda utadhani hapo ulipo panakufaa. Usipofahamu ulitakiwa kwenda wapi utadhani hapo ulipo panakufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sehemu kubwa wengi wa kanisa tulishajua tulipo panatufaa, na hata hatuhitaji kutafuta tena kwamba tulitakiwa kwa kina nani, tulitakiwa tuwe wapi, tulitakiwa tuwe tunafanya nini. Hiyo kitu imeshajifuta katika fahamu za wengi. Walivyo wameshakubali ni hivyo, hawatafuti zaidi, wala hata dhamira ya kutaka kujua zaidi ya hapo au kwa zaidi ya walivyo, hiyo ilishakufa, haimo. Kwa ndio hasa agenda iliyobeba maombi haya. Wale mliokuwepo wakati tunaanza maombi haya, ndicho nilichosema kwamba nataka maombi haya yaturudishe kwenye ule uhalisi wa kimungu. Nilipokuwa nikiendelea kupata tunayaendeshaje, ndipo Mungu akanielekeza kuonyesha kwamba yako yaliyozuia na ni makubwa, ni majitu ambayo ndio yametengeneza uzibe. Haleluya! Ndio yametengeneza kizuizi, yamefanyika kikwazo, yametengeneza barrier. Kwa hiyo ndio ikatokea sasa agenda ya kuua majitu. Kwa sababu ndio yamefanyika sababu tusifike tunakotakiwa kufika na tusiwe wale ambao tulitakiwa kuwa. Na kwa hiyo agenda kuua majitu ndio agenda, lakini lengo tukishaua majitu tunaenda wapi? Ndio hasa ule uhalisia niliosema. Majitu yakishakufa, what next? Nini kinafuata? Tukishaua majitu nini kitokee? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanzoni nilifundisha katika ujumla, lakini baadaye nikasema hebu kwanza tusogelee jambo la kiuchumi, tushughulike nalo kidogo. Kwa siku kadhaa tukashughulika jambo la uchumi, na Jumapili nikawa na ibada maalum kwa ajili ya urejezo wa uchumi. Wale walioelewa ninaamini watalishika hilo, maisha, lifestyle yao, namna yao ya kuishi itatembea ndani ya mtazamo wa lile, na hawatachelewa uchumi wao kubadilika. Lakini wale wanaopata tu ile sisimko la siku ya maombi, halafu ibada ikiisha, lile sisimko likiisha, wanarudi walivyokuwa, hao sina namna ya kusema, kwa sababu sijajua nitawasaidiaje. Mungu atatuongoza tunawasaidiaje wa hivyo. Kuna watu siku ya jambo lenyewe wanapata sisimko zuri, Lakini baada ya hapo ile sisimko hata halikai, halitengenezi mtazamo mpya wa imani yao na kuishi kwao na kutenda kwao. Watakaopata matokeo ni wale baada ya maombi yale na matamko yale na unabii ule wamebadilisha au watabadilisha kama walikuwa bado, ama walianza kubadilisha tangu siku ile, au wataanza kubadilisha kama walikuwa bado, namna yao ya kuamini, namna yao ya utendaji, namna yao utendaji majukumu yao, namna yao uabuduji wao. Vitu vingi lazima vibadilike, vielekee kule. Mimi karibu kila mwaka au karibu baada ya miaka miwili huwa nabadilisha viwango vya sadaka. Kuna kiwango nitembea nacho kama miaka miwili kule nyuma, Januari, ilipofika Januari mwaka huu nilikibadilisha. Ni njia mojawapo zinazokusaidia kwenda level nyingine. Haleluya. Nibadilisha sadaka zangu nilizibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vitu bado nimeendelea kuvibadilisha nje ya sadaka kwenye ule mfumo wangu wa kuishi. Kuna vitu vingi nimeendelea kuvibadilisha ndani ya mfumo wangu wa kuishi. Kwa sababu principle niliyowapa Januari ilinasema huwezi ukafanya yale yale ukategemea matokeo mengine. Huwezi ukabaki yule yule ukategemea matokeo tofauti. Ukitaka kwenda hatua nyingine, kuna vitu kwenye mfumo wako unavibadilisha. Kuna vitu kwenye namna yako ya kuamini unavibadilisha. Kuna vitu kwenye namna yako ya kuongea unavibadilisha. Kuna vitu kwenye namna yako ya matumizi ya muda unavibadilisha. Kuna vitu kwenye namna yako ya kuabudu unavibadilisha. Kuna vitu kwenye maadili yako ya siku kwa siku ya maisha yako unavibadilisha. Mnanielewa vizuri? Kuna vitu kwenye lugha za kinywa chako unavibadilisha. Unapokuwa unataka kwenda next level, hatua nyingine, kuna vitu unavibadilisha. Na kama hasa unalenga uchumi, kuna vitu kwenye utoaji wako unavibadilisha. Kwenye namna yako ya kutoa lazima vibadilike. Haleluya, haleluya. Kwenye namna ya kutengeneza marafiki kuna vitu unabadilisha. Haleluya. Namna ya kujenga mahusiano na watu kuna vitu unavibadilisha. Yaani unabadilisha kimsingi mfumo mzima maisha yako unapokuwa unataka kwenda ngazi nyingine. Huwezi kubaki na maisha yale yale halafu katarajia kuna muujiza utakusaidia kwenda ngazi nyingine. Tutakwenda pamoja. Lazima kuna vitu vingi vitabadilika. Lazima ubadilishe vitu vingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unafikiri Yesu alipowaambia wanafunzi wake msiondoke Yerusalemu mpaka mpokee uweza kutoka juu, tafsiri yake nini? Alikuwa anawaandaa kwa next level. Sasa wangesema nimekumbuka nyumbani, ngoja nikasalimie kwanza. Unajua wale jamaa wote walikuwa wa Galilaya. Galilaya, kwa wale mnaosoma Biblia yenu kwa kutumia ramani, unaweza kuona Galilaya sio Yerusalemu, na Galilaya na Yerusalemu ni umbali mrefu sana. Na wale wote walikuwa ni wa Galilaya. Wote walikuwa wanatokea Galilaya wale jamaa. Hapakuwa na mtu wa maeneo yale ya Yuda. Wote walikuwa wanatokea Galilaya. Yesu amewaleta kutoka Galilaya karibu wiki nzima kabla ya kufa kwake. Na tangu amekuja Yesu akafa kipindi hicho, Yesu akawaambia mtangoja hapa. Ile siku ya kufufuka ndiyo aliwaambia natangulia kwenda Galilaya mtanikuta huko. Si walienda, Biblia haijaandika kama walienda. Haleluya. Biblia inaandika tu walijifungia kwenye nini? Kwenye nyumba. Ikabidi wafuate kwenye hiyo nyumba. Jamani, amani iwe kwenu. Hatuoni ule ujumbe walitumiwa kupitia wale kina mama kwamba nendeni mwambie hawa ndugu waende Galilaya, mimi ninawatangulia huko tutakutana. Hatusomi kama walienda.
Tunachosoma tu ni tu kwamba walijifungia kwenye nyumba kwa hofu ya Wayahudi. Sidhani kama walienda. Ilibidi Yesu ndarudi kuwafuata kwenye ile nyumba alikojificha, akatokea katikati yao akamwambia amani iwe kwenu. Na hisi hawakwenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa waoga, wameogopa mno, waliogopa sana. Sasa Yesu akaona waambie, msitoke mjini, mbaki hapa mpaka mngoje uwezo. Wakati zimeshafika pita karibu siku 50, maana walitoka kabla Yesu hajafa, karibu siku 10 kabla. Na siku anawaambia msiondoke mjini, wameshamaliza siku 40 baada ya kufufuka. Anawatokea mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja limenikumbusha kwamba walienda Galilaya. Na andiko walienda kuvua wakakosa baada ya Yesu kufufuka. Akawakuta kule, ile ilikuwa ni bahari ya Galilaya. Walienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwakuta wanavua wamekosa samaki, alafu akawapa kidogo samaki zilizookwa kwenye mkaa na mkate wakala. Wakati huo walikuwa wako Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila shaka baada ya tukio lile aliwarudisha Yerusalemu tena. Maana mambo yote lazima afanyikie wapi? Yerusalemu. Kupaa lazima paa akitokea Yerusalemu, na Roho lazima shuke akiwakuta. Kwa maana hiyo aliwaamuru warudi tena wapi? Yerusalemu. Halafu akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza unaotoka juu. Na siku nawaambia maneno hayo ndo nataka waandishi wameandika kwa namna tofauti. Aliandika Luka, anaonyesha maneno hayo yaliandikwa siku ya kufufuka, kwa sababu aliongea, wamekutana watu wa Arimathaya, wanaenda kule na nini Emau, baadaye wakakutana naye hiyo siku, wakarudi tena mjini wakiwa na wasimulia wenzao yaliyowapata huko, akawatokea hapo, na hiyo story inaendelea mpaka hapo, mpaka anawaambia msitoke mjini. Lakini ukienda Matendo ya Mitume inaongelea mtavikwa uweza kisha kuja juu yenu Roho. Haleluya. Sasa haijulikani muda uliokuwa umepita tangu amerudi Yerusalemu mpaka hapo anataka kupaa, walikuwa wamekaa naye siku ngapi Yerusalemu? Kwa tujui Galilaya ilikaa muda gani na walirudi lini Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati anawaambia msitoke mjini, ilikuwa ni siku amefufuka, mkutano watu wa Emau wamerudi mjini, wanasimulia wenzao. Haleluya. Akawatokea, ndio hayo maneno yakaendelea ya msitoke mjini. Lakini siku ya kupaa yuko nao sasa Yerusalemu. Wanamuuliza Baba, huu ndio wakati unarudisha ufalme kwa, wanamuuliza Bwana, ndio wakati unarudisha ufalme kwa Israeli. Akamwambia si kazi yenu kujua mambo ambayo Baba ameweka kwa majira yake, lakini mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Wale ndugu wakakaa Yerusalemu, shughuli yao, na hawatembei barabarani, sio Yerusalemu halafu nakatiza mitaa kila siku. Kitu nafundisha ni kitu kinachoitwa mipaka. Unataka kudumu kwenye mambo ya kimungu, mambo ya kimungu si holela, yana mipaka. Mambo ya Mungu yana mipaka. Haleluya. Hakuambia wakae Yerusalemu halafu wawe wanazurura mitaani. Aliwaambia wakae Yerusalemu Wakae kwenye nyumba ambayo watadumu hapo mpaka Roho atakapokuja akawakuta hapo. Walikuwa wanapenda kutembea, hawaruhusi kutembea, wasubiri kwanza Roho wa Mungu aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa walikuwa wako mahali pamoja. Anayekumbuka kwenda kusalimia rafiki yake, muda huo kungojea, haendi kusalimia, lazima wawe pamoja. Kwa hiyo wakadumu pale, shughuli yao ni kuomba. Bila shaka walikuwa na mambo mengine wanafanya, mazungumzo. Ndio maana katika mchakato huo ndio walizungumza, wakakumbushana maandiko, wakagundua maandiko anasema yule aliyekufa kikao chake lazima kichukuliwe na mtu mwingine. Wakamchagua Matia kuchukua nafasi ya Yuda. Wakiwa kwenye kule kungojea, bila shaka alikuwa anasoma maandiko, ndio maana hata ile andiko kaliibua. Haleluya, kwamba itachukuliwa na mtu mwingine. Wakalibua kwenye maandiko, halafu wakamchagua Matia achukue nafasi ya Yuda. Haleluya. Kwa pale mahali walikuwa na ngoja, halafu wanangoja wakiwa wanafanya mambo ambayo si kila aina ya mambo, ni kuomba na kujadili neno la Mungu, unabii uliowahi kutolewa kuhusu nyakati hizo zao walizonazo. Ndio mambo walikuwa nakaa pale wanachunguza pamoja na kuomba. Sio story, sio maneno ya kuwasema kina fulani na fulani. Unajua siku hizi tunaweza hata tukaenda kwenye maombi. Mimi huwa nakuaga hapa kila Ijumaa siku za mikesha. Kwanza wanaokesha ni wachache, lakini wewe siku moja wa time kabla mkesha hujaanza. My friend. Mimi nakuwepo. Wana mazungumzo wala hayafanani na watu wanajiandaa kuomba. Wengine wako kule, wengine wako kule, story wala hazifanani na watu wanaseti mioyo yao kuiandaa kuomba. Wengine wako Yanga, wengine sio wako nani. Basi maadamu tu kuna stories zinaendelea, lakini hawa sasa wanajiandaa kwenye maombi. Wakimaliza Yanga baadaye waombe. Wakimaliza kusema si story gani gani, baadaye waingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine aliwaseti katika namna ambayo wakae mkao wa watu wanaotarajiwa kushukiwa na Roho Mtakatifu. Sasa aliye na kiu anataka Roho Mtakatifu amshukie, nadhani hata namna yake ya kuzungumza inaelekea elekea huko. Hata maeneo anakaakaa yanafanania fanania na mtu anangoja Roho Mtakatifu. Kwa zile siku 10 baada ya kupaa na yeye kuja, wamebaki mle ndani. Kwanza hawatoki nje, nidhamu ya pale, wanakaa mle ndani. Haleluya. Kama ni mtu ametoka, maana hatuna hakika kama kulikuwa na mabafu ya ndani humo kwa humo au vipi, hatujui. Kama hayakuwepo, labda ni mtu ameenda kuoga, ni mtu ameenda msalani na kurudi. Lakini waliishi hapo, hakuna matembezi, hakuna kwenda kwa jamaa kuongea na kukaa humo. Si kila aina maongezi wanayaongea, wanaongea maongezi yanayowaandaa kusubiri Roho Mtakatifu. Lugha yao na mazungumzo yao yanawaelekeza kwamba ni watu wanangojea kitu cha mbinguni, wanangojea kupokea kitu kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wale, Roho wa Mungu alipokuja siku ya Pentekosti, siku ya Pentekosti walikuja kuipa jina hilo Pentekosti, lakini mwanzoni ilikuwa inaitwa sikukuu ya majuma. Ukisoma katika kitabu cha Walawi sura ya 23, ni sikukuu ya majuma. Aliwaambia baada Mungu aliwaambia wana wa Israeli, Baada ya siku ya malimbuko watajihesabia majuma 7. Baada ya hayo majuma 7, siku ya pili baada ya sabato ya 7 watakuwa na makusanyiko matakatifu. Kawaelekeza sadaka watakazozitoa siku hiyo. Itakuwa ni siku ya mavuno, ni siku kuu ya mavuno, na itasherekewa mwaka kwa mwaka katika vizazi vyao vyote. Na Yesu alipokuja alizikuta, na siku hiyo ndio mojawapo, ukisoma Yohana sura 7, alikuwepo kwenye sikukuu, akapaza sauti ile siku ya mwisho ya sikukuu, akasema, kila aliye na kiu aje kwangu anywe, na kila atakayekunywa maji nitakayompa, mito ya maji iliyo hai itabubujika ndani mwake, ikibubujikia uzima wa milele. Akasema maneno hayo kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajawashukia bado, kwa sababu Kristo alikuwa hajatukuzwa. Ilikuwa ni sikukuu ya Pentekosti ya huo mwaka. Sasa sikukuu ya Pentekosti ya siku Yesu amemaliza kufufuka, amepaa mbinguni, watu wakiwa wamekuja kwa sherehe kama ile sikukuu kama ile ile ambayo inaitwa sikukuu ya majuma, ambayo ilikuwa ni sikukuu anaadhimisha sikukuu ya mavuno. Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu nyingi sana, kama upepo uendao kasi, ukaijaza upepo wa nguvu uendao kasi, ukaijaza ile nyumba waliokuwemo. Biblia inatangulia kusema neno moja, inasema walikuwapo wote mahali pamoja. Hilo ni la muhimu sana, inatuambia kuhusu nidhamu ya watu wanaongoja kitu cha mbinguni. Walizingatia kwamba hata mmoja asitoke. Haleluya! Hakuna iliyemkuta hayupo, wote walikuwepo, watu 120 wote walikuwepo, walikuwapo wote mahali pamoja. Ndipo kukaja ghafla uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba ile waliokuwamo. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliwakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya mavuno, hayajawahi kutokea katika historia, kwa sababu kanisa limeanza lina siku chache. Maana kanisa lilitokea msalabani kwenye kifo cha Yesu na kufufuka, ndipo kanisa lilipozaliwa. Kwa hiyo lina siku chache, lina umri wa siku 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Lina wanafunzi 120. Kanisa dogo la wanafunzi 120 lenye umri wa siku 50. Kwa ghafla lile kanisa likavuna watu 3,000 siku hiyo, ili litimie neno linalosema andiko huwa roho huhuisha. Siku Torati inaletwa kutoka mlima Sinai, Musa akakuta watu wametengeneza ndama. Amri katoka kwa Mungu, kila mtu aliye upande wa Bwana ajitenge, Walawi wakajitenga. Amri ikawaelekeza uweni kila mtu ndugu yake, kwa sababu hili kosa la kuabudu ndama. Siku hiyo wakaanguka watu 3,000. Siku Torati imekuja walikufa watu 3,000, na siku Roho amekuja waliokoka watu 3,000. Andiko huua, Roho huhuisha. Haleluya. Siku Torati imeshuka kutoka Sinai, watu 3,000 walikufa. Na siku Roho ameshuka kutoka mbinguni, watu 3,000 waliokoka, waliishi, walipokea uzima wa milele ndani mwao. Hili neno linasema andiko huua, Roho huhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana vizuri kuifahamu neema ya Mungu. Niwahi kuwafundisha somo nikasema usiishi kanisani unadhani unaishi kwenye neema, kumbe unaishi kwenye Torati. Torati inaua.
Haleluya. Neema ndiyo inayohuisha. Torati, kuna watu niwapa tabia za mtu anaishi kwenye Torati na kuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tulipoenda juma lililofuatia, nikasema kwa sababu tumeongea kufunguliwa na urejezo wa baraka za kiuchumi, majitu tumeyapiga kwenye eneo la uchumi. Sasa twende kwenye kitu kinaitwa kuongezeka. Si uchumi peke yake, lakini nyanja zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumedili na hiyo mwanzo wa wiki. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jambo hilo tumelifanya wiki yote nzima iliyoisha, la kudili na nguvu ya maongezeko na namna majitu yanavyoshughulika kuhakikisha unapungua. Majitu yanadili kuhakikisha kupungua. Usipoyaua utaishi maisha ya kupungua kila jambo. Utapungua kiroho, utapungua maombi, utapungua nini, utapungua kibali, utapungua maeneo mengi mengi. Kwa sababu kazi ya majitu, ukifanikiwa kuyaua baadhi ukapata ulichopata, yanaenda kujipanga tena, hata hicho kipungue, kiishi kwenye utaratibu unaoenda unaenda chini, wala sio kupanda kwenda juu. Haleluya. Hata kama ni imani iendi inapungua, imani yako isiendi naenda juu. Majitu yanataka uwe na imani. Kama imeshindikana kukunyang'anya imani, basi uwe nayo, lakini iendi inapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo nalo tumeshughulika nalo. Tumekabiliana majitu kwa wiki hiyo katika kuhakikisha kwamba kwenye kuongezeka hakuna nguvu itastahimili. Kama nilivyoanza wakati naanza kuweka msingi, naongea wana wa Israeli, Farao alivyojitahidi kuwapunguza, lakini nguvu yao ikawa kubwa. Kwa kadri alivyojaribu kuwapunguza ndivyo wanavyozidi kuongezeka. Kwa sababu nguvu ya kuongezeka ndani mwao ilikuwa kubwa kuliko nguvu Farao anayoitumia kuwafanya wapungue. Na ndio maombi tumeendelea na wiki nzima iliyopita, na kukumbusha ili usipoteze. Kuna mtu atajua tu tuliomba siku 21, hata tulikuwa tunaombaje, kwa utaratibu gani, tulilenga nini, kitu gani kitokee. Ukimuuliza anaweza sikumbuke tena, na hiyo nayo ni hatari nyingine. Kulinda ongezeko, kulinda neema ya ongezeko, kulinda nguvu ya ongezeko, nayo ni neema nyingine na inahitaji uwe na ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika hizi siku mbili, jana na leo, naongea sasa kitu kinachoitwa kulinda mipaka. Ujue connection ya baraka yako imehusishwa na nini, halafu ulinde hicho. Mimi niwaambie, mimi naelewa. Mimi mafanikio yangu yote na afya yangu na vitu vyote vimefungiwa kwenye huduma. Maisha yangu Mungu aliyakusudia yawe ya huduma tangu kabla ya kuwa mchungaji na baada ya kuwa mchungaji. Nilikuwa mtu wa huduma kabla ya kuwa mchungaji. Na nikiacha au kujaribu kuweka udhuru fulani nipunguze au nijiepushe vitu vya kihuduma, najua mambo yalikuwa yakitokea. Na hata sasa najua nikipunguza commitment kwenye huduma, najua nini kinatokea. Ustawi wangu umefungwa pamoja na utendaji wangu na maisha yangu kwenye huduma. Mimi nafahamu. Sasa na wewe lazima ufahamu kwa upande wako.
Baraka zako zina connection na kitu gani cha kimungu, ili kusaidie kutengeneza mipaka, ikusaidie kutengeneza mipaka au kujua mipaka Mungu amekuwekea. Niliwaambia Samsoni alikuwa anaweza kupiga watu 1000 kwa mfupa na waliosalia wanakimbia. Halafu ana mikuki na mapanga, halafu hakuna anayerusha hata mkuki kwa mbali, maana mfupa huwezi kurusha kwa mbali halafu bado ukautumia tena kupiga mwingine. Lazima uhakikishe unao mkononi ili upige wote, lazima uhakikishe huachi. Sasa wale wenye mikuki nini kiliwashika wasirushe mkuki kwa mbali? Lazima ujue, sema nguvu. Kuna nguvu fulani kishakuwa juu yako, hata adui angefanyaje hakuwezi. Hakuwezi. Hata chochote kingefanyaje kikudhuru au kikuathiri, hakiwezi. Hakiwezi. Lakini siri ya hiyo kitu lazima uijue na uilinde. Kama hujui kuilinda, watakumbuka hivi anatusumbua na mfupa wake wakati ameushika mkononi, si tunarusha mkuki kutoka huku na utampata. Siku akili tawaijia. Lakini ile neema ikiwa juu yako hawakumbuki kwamba kuna kurusha mkuki. Unaelewa nachoongea? Hawatakumbuka. Kila mtu atakuwa anakuja mkabiliane uso kwa uso, na panga analo na mkuki analo, hawezi kuutumia mpaka gongwe mfupa kwanza kichwani. Akidondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kitu haiko kwenye akili za mtu. Hiyo kitu ni Mungu. Hiyo kitu usifikiri itatoka kwenye hekima yako wala akili yako. Hiyo kitu natoka kwa Mungu mwenyewe. Hiyo kitu anafanya Mungu. Lakini siri yake lazima kuna mipaka fulani Mungu anaweza kuwa amesha kuambia kwamba ili utunze hii, jihadhari na 1 2 3, ishi namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingatia mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo Samson akaambia ili hiyo kitu isiondoke, zingatia kutonyolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hiyo kitu isiondoke, mbweha wewe 300 na wakamataje, alafu na wafunga wote mienge, na una mikono miwili, mbweha 300, na wanakusubiri wakiwa wanataka nini? Ninyi hamfikiri kwamba ule ni muujiza mkubwa? Lazima kuwe kuna nguvu nyingine imewakamata mbweha wale. Maana wakamataje mbweha 300 kwa mikono miwili? Halafu nawasha mmoja, maana huwezi kuwasha kiberiti wote kwa wakati mmoja 300. Pea mpea maana yake mara kiberiti mara 150. Lazima umewasha hii, alafu unawasha kiberiti tena unawasha na hii, au kama unatumia kienge kukoreza hapa ili uhamishie moto hapa. Wakati unafika yule wa 150, yule ameshaungua sana. Yule uliyemwanzia lazima ameshaungua mno. Haleluya. Lakini huo moto unasubiriana ili wote wakamate kwa level moja, halafu unawachia kwenye mashamba, wanaenda wanaunguza mashamba. Hiyo kitu unaifanyaje kama sio Mungu ameikamata mwenyewe? Jaribu ni rahisi kusoma, akakamata mbweha 300, alafu akafunga wawili wawili, akaweka mienge ya moto, akaenda kwenye mashamba ya Filisti. Lakini jiulize aliwakamataje mikono miwili mbweha 300? Na wale waliona wenzao makamatwa, wanakaa hapo kungoja nini? Kwa nini hawakukimbia? Waliona wengine wamewaka moto na wenyewe hawajawaka, walikuwa nasubiri nini? Kuna vitu unatakiwa uelewe kwamba kuna nguvu inakuwa juu yako, halafu Mungu anakuwezesha kufanya vitu ambavyo si akili inavifanya. Mungu anakutetea katika mambo ambayo wala si kwamba wewe ni mjanja wa kujua kukwepa mishale.
Mungu anakubariki kwa utajiri ambao si kwa sababu una akili nyingi za kufanya kazi kuliko wengine. Kuna nguvu inakuwa iko juu yako, nguvu ya ongezeko. Haleluya.
Amen.
Na lazima ujue siri iko wapi. Watu walimhoji sana Samsoni, tuambie siri iko wapi? Siri iko wapi? Mtu akabembeleza kweli kweli mpaka kalia machozi, unipendi, mbona uniambie siri iko wapi? Haleluya. Siku aliposema siri iko kwenye kutokunyolewa. Unajua siri zake ilikuwa kwenye mambo mawili, kutokunyolewa na kutokunywa pombe. Mungu alisema huyu tangu tumboni mama yake asimnyweshe pombe, asinywe mvinyo wala kileo, na wembe usipite kwenye kichwa chake. Sasa nisome haraka haraka tuombe. Naenda kuzungumza jambo hili. Nataka nikufikirishe. Mara nyingi muda unakuwaga mdogo kuliko mambo tunayokuwa nayo. Nikufikirishe maneno haya. Wafalme wa Kwanza sura 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9 na kitabu hicho hicho sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Wafalme wa Kwanza sura 9 1 mpaka 9, halafu Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo sura 10 ngapi nimesema? 11 mstari wa kwanza mpaka 13. Sikiliza hapa, anasema ikawa Sulemani alipokwisha kujenga nyumba ya Bwana, nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani, na akataka kuyafanya, basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu, nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama alivyomwahidia Daudi baba yako, nikisema hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti chako cha enzi, kiti cha enzi cha Israeli milele. Bali mkigairi mkaacha kunifuata ninyi na watoto wenu, msishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, basi nitawakatia mbali Israeli. Unasikia hiyo kitu? Hiyo tunaita boundaries, mipaka, kwamba haya mambo yatadumu maadamu na ninyi mtajilinda msiabudu miungu mingine. Lakini sikiza, anasema mkiabudu miungu mingine, mstari wa 7 anasema basi nitawakatilia mbali Israeli na nchi hii niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote. Na ijapokuwa nyumba hii imetukuka namna hii, lakini kila apitaye atastuka kwa kuizomea, nao watasema, kwa nini Bwana ameitenda nchi hii na nyumba hii mambo haya? Na watu watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wao aliwatoa baba zao katika nchi ya Misri, wakashikamana miungu mingine na kuiabudu na kuitumikia. Basi ndio sababu Bwana ameleta mabaya haya yote juu yao. Ukienda sura 11, angalia matokeo sasa. Hapa ni Mungu anamwambia huyu Bwana, mimi kwa kweli nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa na baba yako. Yaani utatukuka na hii nyumba yenyewe nitaweka jina langu hapo na watu wangu Israeli watabarikiwa sana humu ndani. Sasa lakini mkigairi, mkaacha, mkaanza kuabudu miungu mingine, hii nyumba na uzuri wake wote haitakuwepo. Haleluya. Mstari wa 11 na sura 11 nasema kwanza mstari wa kwanza. Basi Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao na wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo.
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Sidoni na Milkomu chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Moabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni na kadhalika. Ndivyo aliwafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu ya moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Akamwamuru katika habari ya jambo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako, nitaurarua utoke katika mikono ya mwana wako, lakini sitaondoa ufalme wote. Pia nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua. Nasikia hayo maneno nini? Kulinda mipaka. Sulemani alichoshindwa, amepewa hekima kubwa sana sana kuliko mtu yeyote, lakini ile hekima iliondoka yote siku alipovuka mipaka, kwa sababu hata ile hekima ililindwa na ile mipaka. Huwezi kuwa hujawa mpumbavu ukawa wake 1000. Sasa wake 1000, mtu mwenye akili ya kawaida hawezi kuwa na wake 1000. Lazima akili lazima ziwe zimeshaondoka zote. Kilicholinda zile akili za Sulemani ni kule kushika yale Mungu aliyomwambia. Alipoacha kuyashika, akili zote ziliondoka. Hakuendelea kujulikana kama alikuwa. Alianza kufanya vitu vya kipumbavu ambavyo hata mtu akuwahi kuwa na hekima kama ile hawezi kuvifanya. Unakuwa na akili unaabudu miungu yote hiyo. Haleluya. Wanawake 700 wa binti za kifalme wote, kila mtu anakuja na Mungu wa kwao na wote unawaabudu. Akili bado zipo. Una change ibada, leo naabudu kwenye hii hapa asubuhi saa 3 nahamia naabudu ile pale. Akili zipo kweli. Unajua Sulemani alifika mahala akapotea ile akili yote Mungu aliwahi kumpa ilipotea yote. Kawa tu mpumbavu. Fanya vitu vya kipumbavu sana. Akili imeondoka. Maana kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Cha maarifa. Na yeye afanyaye hayo, Biblia inasema na akili njema. Lakini mpumbavu amesema moyoni mwake kwamba hakuna nani ku aliakwaya upumbavu ukamwingia. Mtu aliwahi kuwa na hekima na akili kuliko watu wote duniani, akarudi kuwa mpumbavu kuliko watu wote duniani. Mipaka, mipaka, tusimame. Mipaka. Nafahamu Mungu amefanya mambo makubwa. Wale wachache ambao tumeshirikiana mwanzo mwisho, na mimi nilisema nikipata hata 50 nitaridhika. Kwenye hiki kitu Mungu amenipa kuzungumza this time, nimesema hata nikipata 50 wameelewa, hapa mahali patabadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakitokea watu 50 wameelewa vizuri nilichoongea, hapa mahali patabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale mlioelewa hili jambo ndilo nahitimisha nalo maombi. Kesho nitakuwa na mambo ya kuhitimisha, lakini agenda ya mwisho hasa kwenye mafundisho ni hii ya leo, kwa sababu kesho sitakuwa sana nafundisha. Kesho tutakuwa na maombezi ya kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awajalie kujua kutunza Mungu alichowapa. Jua kutunza kitu Mungu amekupa. Jua kutunza kitu cha kimbinguni ulichopokea kutoka kwa Mungu.
Wengi hapo tunapata shida kwa sababu hatujuagi kwamba kitu cha kimbingu kinatunzwa, na kitu kinachotunza kitu cha kimbingu ni kuzingatia mipaka inayoambatana na kitu kile cha kimbingu ulichopewa. Kuishi ndani ya ile mipaka, usiondoke kwenye mipaka. Haleluya, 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 haleluya. Naomba tuongoze, tuombe Mungu atupe neema ya kulinda mipaka. Avunjaye ukuta au abomoaye ukuta, nyoka anaingia anamuuma.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Oh, haleluya, haleluya. Kila mmoja ingia kwenye maombi, omba Mungu akupe neema ya kulinda kile Mungu amekupatia. Omba Mungu akupe hekima na akili ya kutambua mipaka ambayo baraka zako zimefungamana nazo, ambazo kibali unachotembea nacho kimefungamana nacho, ambapo upako ambao Mungu amekupatia umefungamana na baraka ya namna gani na mipaka gani. Nini kimekamata upako unaotembea juu ya maisha yako, kibali unachotembea nacho, namna unavyofanya kazi, milango inayokufungukia. Hebu omba, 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 omba Mungu akujalie neema ya kutambua mipaka na kupambanua na ukailinde. Mungu amekubariki kwa namna mbalimbali, amekupa hekima, amekupa watoto wazuri. Nini kinalinda ile kitu? Nini ile kitu imekonektiwa wapi? Hebu linde hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amekupa kazi nzuri, nini limelinda ile kazi yako? Kwa kufanikiwa kupata kazi njema, nini kinahusiana? Mungu amefanya nini? Mungu ameunganisha na kitu gani ambacho kikilinda kibali na maongezeko hayatapungua wala hayataondoka katika jina la Yesu. Danieli na wenzake katika nchi ya ugeni, wao walitunza imani ya Mungu wao, wakahakikisha hata kungekuwa mazingira gani hawataikana imani, hawatamkana Mungu wao. Hata katika hatari walikuwa tayari kwa ajili ya kusimama na Mungu wao na imani ya Mungu wao, na kwa sababu hiyo kila hatari geuka kuwa utukufu, wakawa wanainuliwa kutoka utukufu hadi utukufu. Baba uliye mwema, Katika mamlaka kuu ya jina la Yesu wa Nazareti, Mwana Mungu aliye hai, naomba niseme asante Bwana kwa sababu umekwisha kusema ndani ya siku ambazo umekuwa katika maombi haya, umenena mengi na umetenda mengi Bwana, umetubariki Bwana, umetuungamanisha na ushindi Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nami nafahamu ya kwamba majitu ambayo tumekuwa tukiyapiga wakati ambapo tumekwisha kuwashinda, wakati tunatafuta kujireorganize na yaingie katikati yetu, yatushawishi kuvunja mipaka, yatushawishi sisi wenyewe kubomoa kuta, ili ya kwamba tushambuliwe tena, ili ya kwamba tupoteze tulichopokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ramashaka ya darabusike ya mashakoko ya bagaseke ya mandaraboshipoko ya bagaseke ya mashapoko ya bagatekaseke ya mandaraboshipoko ya bagasekaraboseke ramashapoko ya bagatekaseke ya mandaraboshipoko ya bagatekaseke ye manjamoto ya basandaraboseke ya mashapoko ya bagatekaseke ya mandaraboko ya bagateka seka ya boko ya bagaseke ye mando ya basandaraboko ya bagaseke ya mashapoko ya bagateka seke rebozanda ramashapoko ya bagaseke ya mandaraboko ya bagateka seke ya mandaraboshipoko ya bagateka seke ye mashapoko ya bagateka seke remondo ya bazandaraboseke remosha ya bagateka seke. Mungu amejifunua na kujidhihirisha kwamba uko pamoja nasi, nasi tunajua kwamba uko pamoja nasi, tunafurahi kwamba uko pamoja nasi, tunafurahi kwamba idhihirika kwamba uko pamoja nasi, na mkono wako idhihirika uko pamoja nasi, na tunajiungamanisha Bwana katika jina la Yesu Kristo, na ile baraka katika maisha yetu, ile neema uliyoacha maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu aliye hai. Nami nasema asante Bwana kwa sababu Bwana leo tumekuja mbele zako ili tuombe Bwana Mungu, tutiishe katika hekima itokao mbinguni, ututiishe katika ufahamu utokao kwako Bwana, utakao kutusaidia Bwana ukaa katika nafasi na maandiko amesema hata malaika wasiolinda enzi yao uliweka katika vifungo vya giza. Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, umesema ulipookoa wana wa Israeli uliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Baba, naomba katika jina la Yesu utusaidie Bwana, ukatupe neema, ukatupe neema Bwana ya kutogeuka wasioamini, baada ya kupokea yote haya, baada ya kukutana haya yote, baada ya kupandishwa na neema ya ajabu kiwango hiki, baada ya kupokea mafuta kiwango hiki, lakini baada ya upendo wa kiwango hiki Bwana, tusiepuke, tusigeuke, tusigeuke kwa miongoni mwao wafanao na wasioamini, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, tusifanane na wao wasioilinda enzi yao, bila kuyaacha makao ya mtoso. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, lisaidie kanisa, lisaidie kanisa yako Baba. Tumekuamini kwa ajili ya kanisa letu, tumekuamini Bwana kwa ajili ya huduma yetu, tumekuamini.